Unajua nikiwa na homa siwezi taka pia wewe ugonjeke homa.
Imeisha ya.
Kama leo eti niliamuka, nimeamuka nikiwa baridi miguu, ni kama shoka imelala nje. Ushaijua shoka ikiwa imelala nje? Nilikuwa baridi huku dira. Ha, nilikuwa baridi sana. Sijaisikia hivyo. Wacha nitoe max.
The customer you are calling is currently unavailable.
Wacha nitoe max. Hi guys, hi guys, hi guys. We are about to go and negotiation. Hey. Guys, si hata afadhali ukiangalia ofa kama imeiva uchukue moja. Moja ni hii ni ya Kenya. Hii
Hebu fungua hapo chini uangalie avocado by the way.
avocado niliweka huko kitchen huko juu. Nilistore hapa chini ya kitanda. Why? Paris Karastbon sweet.
Jana ukiziangalia zilikuwa aje?
Leo asubuhi niliangalia nikapata moja ilikuwa inaiva. Na hiyo labda iko imeiva. Tabu enda uchukue hiyo moja. Ukuje nao tuikule hapa. Wa na kamchele. Fadhali hivyo niko diet. Mimi nakula matuds. Hii ni ya Kenya. Na ni seduce na niko diet, nimeambiwa na daktari nikule kesho, lakini unani seduce. Haya. First from Kenya to comment. Jos. Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar. Now I have this news I want to say to you. Sasa kuna watu wamekuwa wakiniambia, watu wengi, nimesema nitoe mask. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniambia, Jau, si unitafutie job huko direct. Acha niwaambie, kukutafutia job direct, naweza kutafutia job direct, lakini unaweza enda process mingi sana. Wacha nikwambie kukutafutia job process venye inaenda. You have to go to Qatar Embassy yenye iko Kenya. Huko lazima kuna document, lazima uende upigiwe stamp. Lazima uende Ministry of Labor Kenya. Huwezi kuja siku hizi, huwezi kuja kama ni human trafficking, lazima hizo vitu zote uende usaini. Haya, lazima ukikuja Qatar kuna vitu kama COVID, corona test. Hizo vitu mingi, mambo yote ya health hiyo ni yako. So kama unataka hii job ya direct, mimi nikikwambia ukuja na commission, kama hutaki kwenda kwa agent, unataka kuja through me. Unataka kuja through me. Mimi nikikwambia, nikikuuliza kama uko na commission, ujue mimi sina other option, kwa sababu it is a very big process na inatumia pesa mingi, na inatumia pesa almost 110 at least yangu, kwa sababu unatoka na ukiwa na huku yangu at least itakuwa chini, haitakuwa kama ya Mkenya 120, 130. Na huku mimi tunaweza fanya na 110. Hii job kuna mtu nimepata huku agent, a very good one. Ameniambia kama unataka kuleta Wakenya through me no problem, 110. Already kuna watu ameleta na niko sure bet. Kwanza leo kuna watu sitaki kushinda nikimtaja kwa sababu nitamsumbua. Kuna watu nimeona visa zenu, kuna watu walinitumiaga visa niwaangalilie. Naweza tu angalia visa ya kukuja Qatar, ya country nyingine siwezi angalia, lakini ya Qatar nitakuangalilia kila kitu nikwambie. Naangalia tu na hii simu yangu. Ama unaweza tumia mtu yeyote ako huko anatumia Metrash, anaweza kuangalilia kama visa iko sawa. Kuna watu wengi wamenitumia visa kutoka agent zingine. Nimeangalia visa zenu leo wenye walinitumia. Na kama kuna moja ilikuwa imeiva, hiyo nikatie.
Hata zile. Hakuna.
Kama sitaki na kachumvi. Kama unajua ulinitumia visa, ujue hakuna visa yako hata moja imeprocessiwa. Kama kuna mtu alinitumia visa ya huku Qatar, nimeangalia hizo visa zote leo na mliniambia mmetumia na watu fulani, sitaki kushinda nikiwataja, lakini mjue hata haiko kwa process, hata haiko kwa process. Hao agent wenye waliwafanya hivyo mimi sijui, lakini nimeangalia visa zenu. Hata ukinitumia tu passport yako tu, wachana na hizo visa namba mnapewa fake. Nitumie tu passport namba tu yako ya, kama umeamua uko na visa huko Qatar, nitakuangalilia. Wenye wote nimeangalilia, hakuna mtu ako na visa. Kwa hivyo kama mnajua mmedanganywa, kama mnajua mmeambiwa mko na visa, ni kudanganywa. Hawa watu wenye mlikuwa mmeenda na huko, wenye mlienda na huko, nimewaangalilia leo, nimeshinda nikiangalia. Nimeangalia watu kama 7 leo. Hakuna, kama ulinitumia ujue Hata kama sijakureply, ujue hakuna kitu kama hiyo nimeangalia. Kwanza hata inaniletea red danger alert. Aki watu wanafanya watu vibaya, guy.
Not available not available.
Mpaka mtu anapewa visa fake, ati unapewa visa fake unakaa nayo hivyo tu. Mimi nimeangalia hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, msidanganywe siku hizi mko na machinery. I got you guys. Hamdanganywi nikiwa hapa. So wewe mwenye uko Kenya, kama unataka kuja na easy job, kama unataka kuja kwangu mimi, wacha nikwambie. Mimi kama unataka kukuja na huyu agent, kitu ya kwanza mimi personally saa hii kama uko na pesa ya commission, wewe tu ndio tunaongea na wewe. Na job zote sio 110. Job zingine ni very expensive kuzipata, lakini zile job unajua ni sure bet mingi ni 110.
Hello, shosho. Mambo.
Zile kazi mingi nimeona 110.
Umeshindaje?
Sijui nani huyo ananipigia simu.
Na kucall. Kuna pesa Liz alisema nikutumie, so nakutumia saa hii, okay?
Kuna mtu ananipigia simu na sijui ananipigia simu kwa nini.
Pesa Liz alisema nikutumie ni shosho Liz, si ndio?
Okay? So kuna mtu anaongea na simu, poleni sana leo sijaweka microphone.
Liz, Lizi.
Kama nimeweka microphone hajasikia.
Mama Tyron.
Poleni sana, wacha niweke microscope.
Kuna
Niliwaambiaga hii room si yangu tu.
pesa alisema nikutumie, so
So kama tabuni ya bieni kama niko sawa, hiyo voice yangu iko sawa. Venye nilikuwa naambia, kama sasa wewe uko Kenya unataka kukuja ati sasa unataka ukue kwa mikono yangu kupitia huyo agent, hakuna shida, kwa sababu yeye ndiye atakumalizia kila kitu.
niko salama, niko salama. Niko salama, labda za kwako.
Pesa mimi tu ndio unatumia, no problem. Kama unataka, unajua mimi nikiwa na pesa yako ni rahisi kunipata.
Wacha nikutumie pesa saa hii, nakutumia pesa ingine saa hii, sawa?
Mimi ukinitumia pesa ni rahisi sana kunipata kuliko watu wengine.
Nakutumia saa hii.
So mimi si mimi ni me am a public figure, everybody know me.
Niko huku Qatar.
So kama unataka kukuja direct venye mnataka, kuna hiyo process yenye inapitua Kenya, hiyo process yote ni sure bet. Kama unataka, kama uko na pesa ya commission, ukikuja kwa inbox utume CV. Usitume CV ati wewe unaenda kupiga picha hivi, unaenda unaandika CV, unaipiga picha unanitumia. Siku hizi kumekuja mambo ya digital mpaka simu yako. Unaweka nini? Unaenda kwa si ni PDF. Una scan hizo document zote, unatuma kitu smart. CV unatuma, lakini sijawaambia mwanze kutuma kwa sababu sijawaambia kuna job. Job zenye watu wenye walikuwa inbox sana sana ndio naambia, kwa sababu nataka kumalizana na hao kwanza wenye walikuwa wameniambia Njau, nataka job direct kutoka kwako. Saa hii ukinitumia sitakusaidia kwa sababu sijatangaza job already. Saa hii sijaanza kutangaza job, lakini ziko naweza tangaza kesho, mtodo mtodogo naweza sitangaza mimi, lakini before nitangaze, wacha nikwambie kenye unafaa kunitumia kama unataka kukuja direct. Unanitumia CV yenye umescan, passport yenye umescan, una picha yako yenye umescan, unatuma kitu smart. Alafu mimi nikikutumia offer letter una sign. Kama job itapatikana una sign offer letter. Ukisign offer letter tunakupeleka una mahali utapelekwa medical na mtu huko Kenya, unaenda unamaliza medical. Watu, mimi siwezi potea na pesa. Unapelekwa medical, ukimaliza medical mnaenda kwa Qatar Embassy yenye iko Kenya. Ukimaliza hapo unapelekwa Ministry of Labor. Ukimaliza kupigiwa hizo stamp zote, alafu sisi tunakutumia, tunakwambia tuma pesa, kwa sababu visa yako sisi ndio tutakuonyesha visa yako. Mimi kukuonyesha visa yako unanitumia tu, si niko na passport number na kuchukulia ka video nikikwambia hii ni visa yako, tunaweka visa number na wewe pamoja, tunafinya inakutolea ready to print. Unatuma pesa yako, ukituma pesa yako tunakwambia kunajua kuna mambo ya entry permit, hizo documents zote unatumiwa mpaka na ticket, unaenda airport, unakuja Qatar, unaanza job yako hapo vipi? So wewe mwenye unajinau kukuja na Njau wa Qatar, it is okay. Sio mimi, ni mtu mwingine, lakini mambo ya pesa siwezi taka mgusane na mtu mwingine. Mimi personal me Njau wa Qatar, no problem with me. Mimi pesa yako siwezi kula. Mimi hata nikikula pesa yako niwaambia ni rahisi sana kunipata, lakini usikuje kudanganyana umenitumia pesa na hujatuma. Lakini sijaibia mtu atume. Mimi nakwambia utume. Nikiona visa ndio hii, ndio hii visa. Si ndio hii visa Si unaona hii visa yako tuma pesa.
Na kwanza nakutumia visa nakwambia tafuta mtu mwingine kwa Qatar akuconfirmie. Akikwambia yes, your visa is ready to print, kuja tuma pesa. Hivyo tu tunasaidiana. So hiyo nilikuwa nataka kusema hivyo. Kwanza tupause hapo, turudi nyuma. Saudi Arabia, job za Saudi Arabia, courtesy of our wasichana wetu. Hiyo job ya wasichana mjue training inaanza date 15, na mkumbuke hiyo story yetu nilikuwa nawapea, hakuna job imetokea saa hii. Kwa hivyo usianze kunitumia visa, mimi sijasema mtu aanze kunitumia visa, hapana. Wenye ninaongea na wao saa hii, wenye wananiambia wako na pesa kidogo kidogo, wacha kwanza tumalizane na hao, job yao ipatikane, iende through, niwaambie hao ndio watu wenye wamekuja, kwa sababu unajua kuna watu wanakuaga na tamaa ya pesa. Mimi siwezi kuwa na tamaa, siwezi taka kuwa na pesa, na tamaa na pesa ya mtu. Na unajua pesa ni shetani, ni adui ya kila mtu, na inaweza kuseduce ufanye kitu ambayo si ya maana, ujiharibie jina. I don't want to misuse my name. Mimi nakwambia kitu straight. Kama uko na pesa ukuje, kama unaogopa kwenda kwa agent ukuje kwangu, it is okay. Lakini sijasema mtume visa, nimewaambia kwanza nifikishe mpaka date 14. 14 wasichana, date 15 mnaenda training, mnaanzia training pale. Are we together? So my dear, na ujue by the way, ukikuja kwangu advantage ni kwamba hakuna mahali mimi nitahold document yako ati babu na passport na kwambia ati nakupea hope ati kwanza niachie passport. Wewe unakaa na kila kitu yako. Wewe ukiwa nayo huko unafanya hiyo process, hakuna mtu atachukua passport yako, hapana. Ni scan, kila kitu ni wewe uko nayo, alafu wewe unakuja Haratul. Kwa hivyo hakuna mahali utaenda kusumbuana na mtu, hakuna mtu atakula pesa yako, hakuna mtu utashidaga ukipigia simu. Lakini kama ni mimi, ujue pesa utakuwa ukituma visa ikitoka, si ndio? Na mimi ndiye nitakuwa nikijua pesa yako imetoka nakwambia it sounds so nice but hiyo 110K. You see, kuna watu wana complain. Nimesema wenye wako na pesa. Kama uko na pesa na unataka kukuja, it is okay. Na nikasema kuna hata job ya pesa mingi kuliko hii 110, kwa sababu huwezi kuwa umesomea mambo ya chef unalipwa 6,000 alafu kuja na 110, utajipata mpaka unakuja na 150K. Sikudanganyi. Lakini mimi ukikuja ulipo 6,000 nitakuwaga hapa ukilipwa, nitakuwa nikikwambia leta 2,000 kwa sababu nilikuleta. Hapana, ni tunafanya biashara clean, mnamalizana na kila msee. Wasichana, hii kata ni yenu. Msisahau kwenda pale Thika. Ukienda Thika, Johanna Center, room 210, unaongea na Mora. Namba ya Mora nimewapatia mpaka, tabu nipe hiyo simu ingine to please my manager. Na usikuwa ukiongea na simu nikiongea na watu wako, na alafu wewe unaniitisha salary. Head through kwa WhatsApp. Thank you.
The deputy
To the deputy president. Sasa deputy president imekuja wapi? Unaongea Insight Staffing. Unapigia Mora na 0707 638 036, 0707 638 036. Hii job ya wasichana ni ya mwenye hana kila kitu, hana pesa, hana mbele, hana nyuma, hana passport, hana kila kitu. Hii job ni yako. Unapigia Mora Insight Staffing, Thika Town, Johanna Center, second floor, room number 210, number ni 0707 638 036. Na ujue hii job training inaanza this month date 15. Kwa hivyo usipoenda usiseme mimi sikukwambia. This is a free job na ni job poa, na nikawaambia Insight Staffing very clear na iko registered by Ministry of Labor. Anything that you need hata ukitravel, this is not a fake promise. Remember, I am here because I want to tell you the truth and I'm here to help you. We help each other. Insight Staffing, anything that you will need when you travel, ukiona kashida, you will communicate na kila kitu itakuwa poa. Hapo vipi? Hapo sawa. Requirement ya hii job ya wasichana, you must be 21 years to 43 years. Si unajua you must be a female. Alafu birth certificate lazima ukuwe nayo, na kama huna huko na birth certificate unatafutiwa na hii agent. Aya, college training ndio hiyo utapelekwa, utakuwa na free provision, utapewa passport kama hauna, good conduct kama hauna utapewa visa, si ni lazima, unajua huwezi enda bila visa. Air ticket lazima ulipiwe, si ni must. Contract ni 2 years. Na hii job you will never regret.
Nawaambia usikuwe na kiburi ukitafuta job, enda utafute job. Ukipata pesa, kama unataka kuja mahali unajilipia ukuwe mahali unaenda free ku freelance, unatembea tembea hivi, nobody will stop you because you have your capital to come pay agent na ukuje. Miaka miwili kwenda mahali ni kitu kidogo sana regarding of how many years you have been suffering in my country. So don't worry msichana, we enda na Insight Staffing na ujue mimi nilikwambia nikikuja hapa sikuji kukuambia kitu ya ujinga, nakwambia kitu inakusaidia, tusaidiane, kwa sababu hii story ya mambo na agent, kuna watu wengi wanafanyaga chini ya maji, huwaga wamejificha sana na watakagi wajulikane, kwa sababu they people know they are doing, even themselves they know they are doing a dirty business, and most of them they know what they need is only money. But here we are doing loud and clear, and we are very true, and we are very open with what we do. So don't worry, asking yourself in your heart, wĩyũrie na ngoro, jiulize na moyo, will you be the first one to attend to Saudi Arabia? No. Job ya men, kwa sababu wanaume itakuja, wewe tu ndio utakuwa wa kwanza kwenda Saudi Arabia? No, watu ni wengi, ina depend na venye unajihave. Tukuwe na watu wa tabia mzuri, tusikuwe na watu wa tabia baya, tukuwe na watu wanyenyekevu, tukuwe na watu hardworking, tusikuwe watu wanajipenda ati unajipenda mpaka hutaki kuambiwa uoshe vyombo. Hapana, ukuwe mtu wewe unajua nimeenda job, unaenda kuhustle. Yesterday, no, not yesterday, day before yesterday, kuna mama alinipigia simu kuniambia mambo 1 2 3. Ameniambia amekaa Saudi Arabia 10 years. 10 years alienda huko akilipwa 850. Saa hii analipwa 4500. Unajua hiyo ni pesa ngapi? Too much money. Patient pays, kwa sababu she know that in back at home kuna watu wanamtegemea watoto wake, kwa sababu saa hii kuingiza mtoto secondary saa hii kama huna kakitu, watoto wako watakuwa tu wakichekelewa. By the way, I have a very good nini nimekuja nayo ya Kikuyu kwa hiyo page nyingine takuwa nikikuja nayo, nilikuwa nikiwauliza maswali kama hii: who told you that it is only your family will be poor? Who told you that you will always be borrowing money? Who told you that you cannot be blessed and have your own car? Who told you that you cannot have your own land? And who told you that your family will always die because of diabetes? Who told you that it is only your family will have cancer? Who told you? Lakini hiyo nitakuwa nikikuja, niliwaambia nika segment ka Kikuyu, kwa lazima tuongee mambo ingine na Kikuyu, na nika apologize kuweka hiyo, niliweka moja leo ya Kikuyu hapa, lakini nitaweka kwa ile page nyingine. Lakini mkitaka bado ikuja na Kizungu, I am a very good preacher. I can preach, my friend, until you be born again. No. Chai! So let us come together, let help ourselves. Na hiyo job hivyo venye nimesema, if you agree with me, wenye wanataka tuende na hiyo job ya nimesema, kama unataka kukuja through me, uwe unanitumia pesa mimi. Wenye wanataka kusema semeni yes hapa kwa YouTube kila mahali, mniambie tufanye hiyo kazi. Hapo vipi? Hapo sawa. Hao watu wenye wanakuja, mtu akikuja awe anatuletea uga ya ugali ya jogoo. Sisi tunapenda ugali. Mkituletea ugali hata kama ni kamoja kamoja, huaga mtakuwa mkitusaidia. Omena itabebeka kwa ndege. Mtuletee omena.
Kauka, asinunue mbichi.
By the way, wenye wanamkuja courtesy of Njau wa Qatar with those agencies, muwe mnaniletea omena. By the way, my first time kukula omena nilipikiwa na my wife, na alikuwa anapika nikiwa si yuko kwa nyumba, juu nilikuwa naichukia, but I love it.
Ama wanunue madam itafika.
Lakini vibaya ni wakuja na omena na wanaenda quarantine 14 days, itakuwa imeharibika. Msikuja na omena.
Quarantine kuna fridge ya.
By the way, quarantine kuna fridge.
Na imekauka, haiwezi haribika.
Mkuja na omena imekauka, mtaweka kwa fridge. Kuna fridge by the way, nimekumbuka. Mnaweka kwa fridge huko, mkifika mniambie Njau wa Qatar, mimi nimefika kujia omena. Utaniona hapo bwana. Nitakujia omena. So kama you have agree with me, tufanye hiyo job, mniambie and God will bless you. But it is only in Qatar. Hiyo job nimesema hivyo, it's only in Qatar, si country ingine yenye mimi nitakuwa nikichukua pesa yako, kwa sababu lazima mimi ukikuja nikufuatilie, ni make sure umeshuka airport. Ukishuka airport unachukuliwa, alafu the next day ninakuja. Kama wewe ni mwanaume naweza kuja, kama wewe ni msichana hatuwezi onana, labda ukue lakini unajua Kazi ya nyumba wasichana mimi sitakuwa nikiwatafutia Qatar, hapana, kwa sababu sasa hiyo nayo hiyo itakuwa ni story mingi. Lakini hawa watu wengine wa kawaida, kama mnaona hiyo ni poa, no problem with me, I will do it. Na huyo agent nilimwambia I will first ask my fans here if they accept nifanye hivyo, no problem. I will stress myself kushidaga hapa hoi mwadhani. Unajua ukitumia pesa na wewe hakuna kitu unaona, lakini bora watu wasaidike, kwa sababu the same money utakuwa ukituma, utakuwa ukisimamiwa kila kitu mpaka corona huku unajua lazima uende quarantine. Hiyo pesa kama utakuwa ukituma 110 utakuwa ukilipiwa corona, na hiyo pesa ya kwenda kwa Ministry of Labor huku Qatar, lazima ikuwe na approval. Alafu Kenya lazima upelekwe Qatar Embassy upewe stamp, alafu upimwe corona, kila kitu utakuwa ukisimamiwa. Alafu sasa mnajua agent huyo kuna Kenya anakula. Mimi si yuko hapo, mi bora msaidike na bora ukuje na usikuwe na stress, kwa sababu watu wengine wanaogopaga kupeana pesa zao, na watu wengine wanapewa fake, I wish ningekuwa na nini waangalilie niwaonyeshe hizo visa zote. Nilikuwa nakaangalia na ka screenshot. Nitawekea hizo screenshot hapo mzione. Mtu anatumiwa kifisa, lakini nitaficha jina huyo mtu asishock, hata familia isione, isikie kama itasikia vibaya, itawanyongs, kwa sababu watu wanadanganywa. Yaani unatumia mtu visa fake ati Minister of Interior kati sijui what Qatar. Nilikuwa nacheka. Ukiangalia ilikuwa inaleta red card, this is not found, this visa is not found. Kwanza nilikuwa naweka, unajua wananitumia mpaka, ukinitumia tu mpaka passport number ni hivyo tu, na kuangalia kama umepewa visa kama ni fake, lakini ni visa ya Qatar tu, country nyingine siwezi angalia. Hapa naweza kuangalia na kuconfirmia. Very very simple. I will tell you, group ulitengeneza mingi. Sasa niko na group 4 na zote zimejaa. Nilikuwa Mares, usijali na kohoa hivyo, kwa sababu kuna watu wanapika na pilipili na huku wa Nepali. And they are cooking with chili. They too much cooking chili, and our door was open, Mares. So God bless you so much. Let us work together. Let us love each other. Let us help each other. Na tusikue wakorofi kwa hii biashara, kwa sababu ukikuwa mkorofi watu watateseka. Hata agent nilimwambia, if you want me to work with you, make sure that hakuna kitu utakuwa ukikosana nayo na wateja. Akaniambia the best thing to do if you want to trust me and because your fans trust you, you will be the one who is holding money. Pesa ikitoka, nakwambia visa fulani imetoka, visa fulani imetoka, just go and check kama imetoka ni hivyo. Lakini pesa mimi ndiye tu nitakuwa nikireceive, ikireceive ni hivyo. Namwambia my friend, pesa imekuja, do what you want to do, let the guys come. Na mtakuwa mkiona ma surprise, kwa sababu mimi najua one day one time I want to have a legacy. Nikitoka Qatar kuna watu fulani na already wamekuja kwa sababu ya hii page ya Njau wa Gulf na YouTube yangu Njau wa Qatar. And the only thing you can pay me with, my dear friend, enda tu kwa YouTube yangu usubscribe and God will bless you. That's the only pay I need from you. Nilipe tu na hiyo kusubscribe kwa YouTube yangu and God will bless you. Let us come together, let us help ourselves and let us help each other, because this is the journey. Hakuna kitu baya kama mzazi aende risk mpaka kuchukua loan akuje alafu ikuliwe na mtu na huko. Lakini believe me not, pesa ikikuja kwa mkono yangu afadhali hata nikurudishie nikwambie kumegoga mwaba, lakini huwezi nitumia pesa kabla visa yako itoke. Kwa hivyo the time nitakwambia, nitakutumia screenshot nikwambia visa yako imetoka, chukua hiyo nini yako. Hata sitakuwa nikifanya hivyo, nitakwambia kuna mtu mwingine unajua Qatar, sawa, tumia passport number, mwambie kuangalilie visa. Akikuangalia kwambie inasema hivi, nitakwambia, nitakujua, nitakwambia venye itakuwaga ikisema. Akikwambia inasema hivi, don't worry. Lakini you have to trust me. Trust me and I will never do anything To hurt you, my friend, and I will never eat somebody's sweat. Mimi najuaga pesa ya mtu inatokaga mbali. Kuna watu wengine hata wanaweza lipiwa pesa na mtu ako huku Qatar, mtu wao ako huku Qatar, ama ako Dubai, ama ako Amerika, ama ako wapi. Hiyo pesa najua venye sisi huaga tunaipata. Kwa hivyo mimi siwezi kula jasho yako, siwezi kula jasho ya sister yako, siwezi kula jasho ya kijana yako. And that was a very good idea. We discussed with that agent na nikaona it is making sense. It is making what? My friend, say sense. It is making what?
Sensi.
Aiwa, it is making sense. You and me, me and you, let us come together. So ile siku mtaona from dot, wachana date 14. Date 14 inafikisha hawa watu lazima date 15 waende class. Na wenye wameregister the first time, the first day nili announce about his job, they registered 35 girls, ladies, 35 the first day. That night the people were shocked, 35. So watu wako nataka hii kazi kwa sababu most of you, we understand hakuna do, tuko February na tulitoka January, alafu tulitoka mwaka ya corona. We have to understand. Kuja ni tujitafutie, bora tu sikuja. Mtu mwenye atakuja na hii story yote nawaambiaga ya venye unafaa kuishi huku Gulf, aki hutaiona mtu akiteseka. The problem we have been having, hey, hiyo English iko poa. The problem that we have been,
The problem we've been having.
the problem we've been having, okay, English have entered. I have a little man behind the camera, don't worry. The problem we have been having, I repeat again badly. The problem yenye tumekuwa nayo, my friends, ni it is because no hatukuaga na watu wa kutuambia hii story venye Gulf kuna kuaga. Gulf, this is Arab country, sio kama America. No, this is Arabic country, and here language is barrier. So ukikuja huku unaona things are very different because most of them they speak Arabic. Sasa venye wanaongeaga Kiarabu kama we hujui, na kwa sababu huwezi kuwa umejua, it is very difficult for you to understand that hata kama anakusalimia, not unless you learn and understand, not unless you learn and understand. Kwa hivyo ndio maana unaona wasichana wengi wako depressed, wako na stress kwa sababu she don't understand anything. But me, I'm teaching you hata ukiwa Kenya the way it goes. Ukikuja huku, kitu ya kwanza watu huku hawasalimianagi ati sana na mkono. Tunaenda ati wageni wamekuja naenda kuwasalimia watu na mkono. I have a lot to teach you. Huku si Kenya, ni huku ni salamu alaikum. Na si kai, endeni kwa channel ya nani atawafunza venye wasichana hukaa kwa nyumba. Shanzia Wesley. Mkienda anaitagwa aje kwa YouTube yake? Hapana. Enda kwa YouTube ya Mariam Jamila. Ni Mariam Jamila. Kai, unajua ananipigaga kwa sababu ya kumuita Mariam Jamila. Ni Mariam ama ni Miriam? Miriam Jamila kwa YouTube yake. She will teach you how to stay with those bosses. Enda kwa Miriam Mwaura bado kwa YouTube yake. Atakufunza venye wasichana hukaa kwa nyumba. Utaelewa hizo mambo sana, na hawa watu huwaga wanakuambia kitu poa. Kwa YouTube wako Miriam Mwaura, watu wanasema my English iko toa. Wow. Wow, I have a toa English. God, wallahi, I go to school too much. I have degree in diploma and certificate with degree. So, and then kwa hizo YouTube wasichana mutasoma venye watu hukaa. So I give shout out to those two YouTubes. Mariam Jamila Kenya kwa YouTube atakusaidia, kwa Miriam Mwaura atakusaidia. Msome, usisikie vibaya kuwatch msichana mwenzako. Hapana, atakusaidia. Edeni muwaochi huko. Wanajua wanakuambia wenye kuna kaagwa kwa nyumba sana sana. Lakini Mariam Jamila yeye hafanyagi ya nyumba, lakini she know a lot. She know a lot kwa sababu yeye ni Mwarabu. Yeye alichange and you know she know how. Na mkiwatch video zake huaga zinagoga 100K views za Kadama venye wanakitigi na Kadama. So let us work together. Mimi.